Uka.
Da mzuka baba.
Eh bana, mimi kwanza kitu kikubwa ambacho nataka kukijua kwamba hii ni tattoo au wewe ndo uko hivyo hivyo.
Hii ni tattoo mwanangu.
Ni nini ambacho kilichokupelekea ukachora tattoo ya design hii?
Ah, mambo ni mobu.
Mambo ni?
Mambo ni mobu.
Mambo ni bomba. Amala, mambo ni mobu hii Kiswahili si cha Kenya ndugu yangu.
Ona sina sound vipi?
Kwa ndugu yangu baada ya kukaa Kenya kwa takriban zile wiki 2, kwa sasa yako umechange kabisa. Wewe sio Mtanzania au?
Ah, I'm not in Tanzania. Mi sisemi kama sio Mtanzania, unajua. Mi ni MTZ, nimezaliwa TZ, nimekulia TZ. Watu wote wamenifahamu kupitia TZ, hata wa Nairobi wenyewe wamenifahamu baada ya kupewa support na nyumbani. So kwa hiyo unakuta hivyo. Kwa hiyo mitikasi mingine imetokea tu imekuwa hivyo, lakini mimi nitabaki kuwa hapa na ndio maana saizi leo niko hapa.
Kwanza nini kilichokupeleka Nairobi Kenya?
Unajua sometimes unakuta mimi nishakuwa mtu mwingine, nishakuwa mkubwa, unajua kwamba siku zote unajua ukitaka kuvuka boda lazima, yani ukitaka kuvuka boda yani lazima ni uvuke ng'ambo, yani ukitaka kwenda kuwa mkubwa kujitangaza cause unajua tunahitaji kufika international, unajua tunahitaji kujitangaza, so lazima upenye penye utafute connection moja mbili tatu nne, so ili mradi kuweza kutanua mziki wako na kujua ukubwa wako umefikia wapi, unajua zi. Yeah.
Kwa hiyo yule mtoto wa kizungu nchini Nairobi ilikuwa ni issue gani ambayo inaendelea kule?
Ah, yule si ndio hivyo, unajua alikuwa tu kama mshikaji tulivyokutana nini, so mwisho wa siku wanaume tukatema madini kikaeleweka.
Kwa hiyo ndo shemeji yetu yule.
Eh, shemeji yenu ishara.
Yuko wapi sasa hivi?
Sasa hii unajua iko hudi, iko hudi.
Yuko? Yuko Hudi. Alafu ulisema kwamba yule ana undugu na Jay-Z. Ni kweli au ulikuwa unatujaza ndugu yangu?
Ah, unajua watu mnahisi kama na joke, issue iko real, so unajua hata ukimwangalia mwenyewe kwanza ile yani kama jiga tu matatu manini, yani unajua zile, so kwa hiyo unakuta lazima inacho sound ina sound hivyo, ila kwamba watu wanakuwa waamini kwamba hicho kinacho sound ni nini, umeelewa? Eh.
Kwa hiyo wewe ulishawahi kukutana na Jigga baada ya kuona yule demu?
Niliai?
Baada ya kuona yule demu umeshakutana hata na Jigga ama communications zozote wewe na Jigga?
Jigga waga mara nyingi waga tunakuwa tunatoka video call, WhatsApp call, so hivyo tu, so ila kukutana nao kumiti nao sijamiti nao, lakini
Okay then leo uko hapa kwa IreneUwoya. Ulialikwa ama umekuja mwenyewe?
au mimi nikizungumzia mimi na sasa hii nazungumzia kwamba siwezi kuja hapa kama sijaalikwa, unajua nitakuwa haingia akilini.
Na kitu gani ambacho na expect leo kukiona humo ndani baada ya kufika hapa?
Kwa hiyo unajua kama hivi nimekuwa nimemchukulia kwa sababu unachukua nimemchukulia hiki begi kwamba Shem Jigga ameona, unajua akasema basi inabidi umzawadie kibegi na kituma. So
Kwa hiyo umekuja na hiki kibegi kwa ajili ya zawadi ya IreneUwoya.
yeah.
Na hichi kibegi kina gharama ya shilingi ngapi?
Unajua hiki amenunua Jigga, sijajua kanunua kama how much. So yes, lakini nahisi kama alinitumia video, alinitumia nani WhatsApp na ni message moja kwamba ile bei ilikuwa kama imesimama dola 3,000 za KTZ.
Dola 3,000 za KTZ ambayo Kimarekani ni sawa na shilingi ngapi?
Ah, mimi najua hivyo tu na kwenda sound hivyo.
Kwamba dola 3,000 za KTZ. Sasa tunataka kujua Kimarekani ni shilingi ngapi?
Ah, uta wewe tu calculate Kimarekani itakuwa shilingi ngapi na kibongo bongo pia itakuwa shilingi ngapi shilingi ya kibongo hivyo.
Na lini project yako ya mwisho lini project yako ya mwisho kutegemea? Kwa sababu umekaa kimya muda mrefu.
Project ya mwisho si nimetoa Washadata, nani Washadata ajitokeze, so na pia na kuna project zinakuja soon as possible hivyo.
Ulisema unataka kumsaini Harmonize kwenye record label yako eh?
Ah, hiyo nahisi ndo naisoundisha.
Hujawahi kuzungumza hiki kitu.
Na kwa understand well kwa hiyo unakuwa unatoko vitu ambavyo mi
Na ile issue ya kumuoa Menina imeishia wapi?
tashinda get issue. Oh guy, unakuwa hapo na sound vibaya, sijawahi kuongea hivyo.
Hujawahi kusema? Basi tulikusikia juzi kati unasema kwamba Menina unaweza kumstiri wewe.
Ah, hiyo ilieditiwa sio mimi.
Hiyo si eh? Haya poa, nashukuru kwa time yako.
Poa poa poa.